Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa eneo la Magomeni Makanya wameiomba serikali kuwawezesha uwekaji wa miundombinu ya maji taka katika mitaa hiyo ili kuwawezesha kuepuka magonjwa mbalimbali ya mlipuko. Wakizungumza na Kurasa, wakazi hao wamesema japo kuna mitaro ila inazidiwa na maji, hivyo kuhatarisha usalama wa afya zao, kwani mengine hupita pembeni mwa mitaro hiyo na kutuama pembeni, hivyo akibaki kwa muda mrefu huwa mazalia ya mbu na kuwa chanzo cha magonjwa mengine.
Haya, ukiangalia hata mwenyewe mazingira ya hapa hayakufurahishi kiujumla, hii kama hivyo yani. Kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kama sasa hivi tunasikia tu kwamba kuna baadhi ya maeneo yameshaanza kuwa na magonjwa yale ya mlipuko, kipindupindu nini, japo kwa hapa bado kesi hiyo haijatokea, lakini ina uelekeo wa kutokea kutokana na mazingira yaliyokuwepo.
Sasa tulikuwa tunaomba kama serikali iweze kusaidia haya maji, hasa sana katika mfereji mdogo ndio ambao unasababisha maji nani kusambaa sana namna hii. Sasa ule mfereji mdogo kama ungelikuwa unatanuliwa na maji yakawa yanapita kwenye njia yake, isingekuwa adha kana nani kama hapa.
Yaani huku sisi tuna adha kubwa sana kwa sababu yani tunashindwa, wameshapita wabunge kibao na hatuoni msaada wao. Unaona, ikifikia wakati wa uchaguzi ndio wanatutambua, lakini uchaguzi ukiwa hamna uwaoni huku. Kama kipindi cha uchaguzi akitokea mafuriko utasikia wewe tumewaandalia pa kukaa shuleni, lakini akitokea sasa hivi mafuriko hata wazo hawana na sisi.
Tuendelee na Kurasa. Baadhi ya wakazi wa maeneo ya mjini jijini Mwanza wameomba wataalamu wa sekta ya afya kuzidi kutoa elimu kuhusu ugonjwa wa kipindupindu hasa kwenye mikusanyiko mikubwa ya watu. Wakizungumza na Kurasa, wamepongeza elimu inayoendelea kutolewa, lakini wakitaka juhudi zaidi ya elimu kuwafikia watu iongezwe, hasa kwa wafanyabiashara ya chakula ambao ni mamalishe na babalishe.
Athari zinaweza zikajitokeza kwa sababu ni ugonjwa wa mlipuko kama tunavyojua, na katika mazingira tuliopo ni ya watu wengi, mkusanyiko wa watu wengi. Kwa hiyo kama elimu haitafika, huo ugonjwa unaweza ukashangaa kesho na kesho kutwa unasikia na hapo umetokea. Sana sana ni elimu itolewe katika eneo hili, manake wengi tunaishi hapa, yaani tunafanyia shughuli zetu hapa kwa muda mrefu.
Kiukweli huo ugonjwa naona umeenea sana, ila wangeendelea kutoa sana elimu na kuzidi kutembea na kuzidi kuwaumiza watu wazingatie usafi. Ni maana kuna maji, madimbwi, mafuriko, vyoo vikiwa wazi vinazibuliwa.
Ina maana wanapozidi kuhamasisha, ina maana ujumbe unawafika wahusika, unawafika wahusika moja kwa moja, maana wanapotangaza si jamii ya Kamanga tu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi wanaofanya shughuli zao za kibiashara katika eneo la Kawe Mwisho, mtaa wa Mzimuni, wameiomba serikali kuwawekea miundombinu mipya ikiwemo ujenzi wa karavati ili kuepusha maji kutuama kutokana na karavati lililopo kutokidhi wingi wa maji nyakati za mvua kubwa. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wakazi hao wamesema nyakati za mvua eneo hilo huzidiwa na maji kutokana na ufinyu wa karavati lililopo, na kutuama huko kwa maji unageuka kero na hujikuta wakipatwa na fungus kutokana na maji hayo kuwa machafu.
Ikija mvua maji yanapita kama kawaida. Sasa hili karavati waliloweka mabwana hapa sheli hapa, huyu injinia wao kabla hajaweka tulimwambia mtaro na nini vikaravati vidogo vidogo, lakini wao wakajikuta wanaweka hivyo. Ndio maana sasa imejikuta kwamba kile ikija mvua kwamba huu mtaro unashindwa kupumua.
Toka sheli imejengwa hapo, sheli ya Lake Oil, wameweka nanili makalvati madogo, sio size kama hizi za serikali. Kwa hiyo imetuletea changamoto sana mvua inapokuja, ya huyo midomo ya culvert huwa inashindwa kupokea maji kama midomo ya kule juu.
Na hizi ni kero ambazo kwetu sisi zinatuumiza, sababu maji yanayokuja hapa kama alivyoongea wenzangu ni maji machafu. Sisi kama watu wazima hapa tunakanyaga maji, tunaota fungus, na kwa ni kero kwetu sisi kiukweli.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Gerard Nyangali. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.